Wana kiu kubwa ya kufahamu source, tumefikaje bungeni, nani alitutuma. Nimeshasema hapa, narudia mara ya tatu, vitu vyote vinavyohusiana na michakato hii ipo kwenye mfumo wetu mfano. Sitazungumza hapa, ikifika wakati litazungumzwa. La pili, sisi ni wanachama waaminifu na chama tumesema hapa sisi ni wanachama waaminifu, na kwamba chama kimetukataa juzi, kimetufukuza. Kama ulinisikia vizuri, nisema sisi ni wanachama wa hiari. Si unanielewa? Tumefukuzwa, lakini sisi ni ving'ang'anizi. Yaani kitokea issue ya Chadema sitaenda tena kama bosi. Si unajua sasa hivi nishakuwa raia wa kawaida. Lakini nitashiriki kwa sababu chama hiki kila mmoja anajua historia, na kama ambazo mzijui, kila mmoja wetu hapa tumetoka nacho mbali, tuna imani na itikadi na falsafa yake. Inawezekana kukawa na changamoto za hapa na pale, lakini changamoto hazikufanyi ukimbie. Komaa huko mpaka ipo siku kitaeleweka tu. Kwa hiyo niseme hivi, sisi ni wanachama nini wa hiari. Sawa sawa, kama ambavyo unajua kuna watu wengine hawana kadi za Chadema, sio wanachama wa Chadema, lakini wanafanya kazi kubwa sana kuliko mtu mwenye kadi. Kwa nadhani nimeeleweka kwa hilo. Joyce, niseme hivi, wanawake mashoka unaowaona hapa ni kwa sababu walipewa nafasi na Chadema. Kwa hiyo hapa sitasema chama chetu kinakandamiza wanawake, sio kina mfumo wa dume. Tupo hapa kwa sababu tulipewa nafasi. HALIMA-MDEE yuko hapa kwa sababu alijengwa na Chadema hatua kwa hatua. Changamoto zinaweza zikawepo na changamoto zinakuwepo ili zitatuliwe. Inawezekana hili jambo limetokea ni gumu, ni zito, linauma, lakini labda limetokea kwa sababu inawezekana kutokana na hichi kilichotokea tutatengeneza mifumo mingine mizuri tu, sio tu kwa nchi na kwa Chadema. Niseme kwamba ujenzi wa taasisi yeyote, ujenzi wa nchi yoyote una changamoto zake, na changamoto zitatufanya tuwe imara na kupata kitu kilicho bora zaidi.
Naomba mikono. Naomba maiki iende pale. Maiki iko wapi? Okay, basi naomba tuanzie pale.
No, naweza nikapata maswali matatu ya mwisho. Hamjachoka tu jamani. Bado kidogo. Yes. Tufanye.